Na washikadau katika sekta ya elimu eneo la Kiharu, kaunti ya Murang'a, wameshinikiza kuwa wanafunzi wa gredi ya 6, 7 na 8 wasalie katika shule za msingi.
Na wakizungumza wakati wa maombi kwa matayarisho ya mtihani wa gredi ya 6 na darasa la 8 KCPE katika shule ya msingi ya St Martin, wasimamizi na wazazi wa shule hiyo wamesema shule nyingi za msingi zina uwezo wa kuwahudumia wanafunzi hao na madarasa ya kutosha ikilinganishwa na shule za upili.
Baadhi ya wazazi pia wameonekana kukumbatia mfumo wa CBC wakisema watoto wao wanaendelea kupata elimu itakayowasaidia kujisimamia maishani.
Are now witnessing the first class, the pioneers, the grade 6 pioneers, doing their national exams this year. We already got into the system as a church, and we embraced this new system that endeavors to grow, not just to grow the learners, not just academically, but also in terms of other abilities that they have. So as a church, we have embraced this, and we continue to support the government in this endeavor to realize the dreams of these young ones.
Ningependa sisi kama wazazi wa gredi ya 6 watoto wetu waweze kuendelea na masomo yao katika shule ya msingi, kwa sababu kule ndiko tunakupata vyumba ambapo wanaweza kusomea, na pia walimu wameweza kufunzwa kuhusu elimu hiyo au mtaala huo wa umilisi. Naongea hivyo kama mzazi na pia kama mwalimu wa shule ya upili, kwa sababu changamoto tulionayo katika shule za upili ni kwamba hatuna vyumba vya kutosha. Isitoshe, walimu hawajaweza kufunzwa kuhusu mtaala huo wa umilisi.